Tunawalea vipi watoto wetu? Leo katika jamii yetu yamejaa madhila ambayo kwa kiasi kikubwa ni tatizo la malezi. Kuna vijana wanajihusisha na madawa ya kulevya, kuna matukio ya udhalilishaji mengi yasiyokuwa na idadi. Ni kwa sababu wale vijana hawajalelewa vizuri, hawajafundishwa dini yao. Na shekhe hapa ametuambia kwamba unapomuona mtoto hajui kusoma Qur'ani, tatizo si yeye, tatizo mzazi. Kwa hivyo nadhani ni iwe tuondoke hapa sote tukiwa tunajifanyia tathmini, watoto wetu tumewafunza Qur'ani, watoto wetu tumewalea kwa malezi ya Kiislamu. Hili ni jukumu la kila mmoja wetu na ni muhimu sana tulizingatie, kwa sababu si katika dini peke yake, hata katika nchi yetu usalama na amani, matatizo haya ya udhalilishaji, matatizo ya dawa kulevya, wizi na mambo mengine mbalimbali ni kwa sababu ya jamii haina maadili kutokana na malezi ambayo hayakuwa mazuri. Tunao wajibu sote kuhakikisha kwamba tunawalea watoto wetu vyema ili wawe raia wema, ili tuendeleze kudumisha amani katika nchi yetu, lakini vile vile tuwe tunajiandaa kwa akhera yetu. Allah, tutakaa na wahusika wote, maana hili si jambo la mtu mmoja. Tuone njia nzuri zaidi ya kuadhimisha siku hii ya mwaka mpya wa Kiislamu. Tufanye nini kitakachokuwa na mvuto na kuweza kuonyesha kwamba tunaithamini siku hiyo.
Takbir.
Tumeanza na kuitangaza kwamba siku ya mwaka mpya wa Kiislamu itakuwa ni siku ya mapumziko kama mwaka mpya wa miladia. Kwa hivyo hii ni hatua kubwa ya kwanza. Na pili, nichukue fursa hii kuishukuru na kuipongeza ofisi ya Mufti kwa kupanga maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Tumeshafanya mara kadhaa sasa, na nadhani kama ilivyotangazwa hapa na katibu mtendaji kwamba kuna jambo tutalifanya kesho inshallah siku ya Jumamosi katika kuadhimisha mwaka huu, lakini tutizame njia bora kubwa zaidi ya kuadhimisha, nafikiri ndio ombi lenyewe. Kwa hivyo inshallah tutapokea mapendekezo yenu kutoka kwenye misikiti. Ofisi ya Mufti itatusaidia kuratibu mawazo mbalimbali, tufanye jambo gani, wenzetu katika nchi nyingine wanafanyaje. Yote mawazo tukiyaweka pamoja, inshallah tutakuja na kitu ambacho kitakuwa ni njia nzuri au kubwa zaidi ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa hivyo nalo nimelipokea.
Tumeambiwa tukuadhimishe. Anapokuja mtukufu katika karya zenu, basi mtukuzeni. Na katika utukufu ambao tutakupa sisi tuliokuweko hapa, hatukupi mayai ya kuchemsha, wala hatutokupa chipsi, wala hatutokupa kuku, bali tutakupa yale yaliyokuwemo katika nafsi zetu, kwa sababu wewe ndio amir katika nchi yetu na wewe ndio kiongozi katika jamii yetu. Hal taarifu alquran? Je, unaijua Qur'ani bwana mkubwa? Yule bwana akamtizama Hajaji ibn Yusuf akamwambia la. Akamwambia iqra alayya surati nnas, nisomee mimi surati nnas, qul a'udhu birabbin nas. Yule bwana akagonga gonga. Wewe umepata ilmu yote hii uliyokuwa nayo, ukaweza kuyafanya yote hayo uliyokuwa nayo, umeshindwa kumjua Mola wako. Ikiwa ilmu ya dunia imekuzunguka, ikiwa ilmu ya dunia imekujaa, vipi umeshindwa kupata ilmu ya kumjua Mola wako na ukamsoma mbele za watu kama unavyoyafanya haya? Akamwambia, adhabu ninayokupa siku ya Ijumaa kama ya leo nitakunyonga.